Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika katiba ya usafiri wa anga Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kusema ninaunga mkono azimio hili kutokana na umuhimu wake. Lakini pamoja na kuunga mkono, nina mambo machache ya kuweza kushauri kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukubaliana na azimio hili ni kwamba tumekubali kuingia katika ushirikiano na ushindani wa kibiashara. Lakini kama tumekubali kuingia katika swala zima la ushindani wa kibiashara, ni lazima tuangalie shirika letu, je, lina uwezo wa kukabiliana na huo ushindani ambao tunaenda kuingia? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukirudi kwenye hali halisi ya shirika letu la usafirishaji, limekuwa likikabiliana na changamoto nyingi sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona katika taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za CAG namna shirika hili ambavyo limekuwa likikabiliana na matatizo makubwa. Sasa kwa kuwa tunakwenda kuingia katika ushindani wa kibiashara, ni lazima serikali ikubali kufanya mabadiliko kwenye swala zima la ushindani wa kibiashara ili tuende tukafaulu kwenye swala zima la ushindani wa kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona kabisa katika taarifa ya CAG shirika namna ambavyo limepata hasara kwa miaka 5 mfululizo. Sasa kama tunaenda kuingia kwenye ushindani wa kibiashara na tunaona kuna maeneo shirika letu limekwama, ni lazima tuwe na mambo ya kushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia taarifa hiyo ya CAG ya mwaka 2020-2022 inasema wazi kabisa kwenye swala zima la ukaguzi wa mashirika ya umma, inazungumzia wazi kabisa namna shirika ambavyo lina madeni makubwa kuliko mtaji lilionao. Sasa kama tunakwenda kuingia kwenye ushindani wa kibiashara, lazima serikali ikubali kuyatazama haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tusiende kuaibika huko mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya CAG inasema wazi kabisa mtaji ambao shirika ilikuwa nao ilikuwa ni bilioni 295.2, wakati huo madeni ambayo shirika linadaiwa ni bilioni 535. Tafsiri yake shirika lina mtaji hasi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze kufaulu katika swala.
Mheshimiwa Stella, changia hoja ambayo ipo kwenye meza, iko mbele yako. Changia mjadala wa kuridhia kuingia katika hii civil aviation mkataba. Hebu wewe kaa kimya wewe. Ndio. Mimi nasema neno, wewe unasema kama nani? Kuna shirika gani katika dunia linatengeneza faida sasa hivi kwenye ndege? Nitajie moja tu. Changia hoja iliyokuwepo mbele. Kama umemaliza kaa chini.
Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tutoe angalizo kama bunge.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema serikali ikajizatiti katika kuwekeza kwenye shirika hili ili tupate matokeo yaliyo sahihi.
Taarifa.
Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuishauri serikali iwekeze kwenye shirika hili ili shirika liweze kujiendesha kibiashara. Lakini jambo la pili, serikali iwekeze kwenye shirika hili ili tuweze kuinuka kidedea katika swala zima la ushindani wa kibiashara. Hatuwezi kuingia kwenye ushindani wa kibiashara kama serikali haijakubali kuwekeza kwa 100% kwenye shirika hili. Tutafeli na tutaaibika. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo nataka kushauri, kumekuwa kuna changamoto nyingi za ukamataji wa ndege. Ni vema serikali ipitie kesi za madai za kitaifa ili kuepusha changamoto ya ukamataji wa ndege na kuziingiza ndege zetu kwenye hatari ya kukamatwa. Mheshimiwa Spika, kwa kusema hayo, ninaunga mkono azimio, lakini naomba serikali yazingatie niliyoshauri.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Nashukuru sana.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri nafasi yake atamalizia waziri mwenyewe. Mheshimiwa Waziri, toa hoja. Ulisha withdraw. Ngoja ngoja kwanza waziri. Ushatoa taarifa kwangu ume withdraw. Na ukitaka kuchangia tena lazima uniambie unachangia tena.